Unajua kitovu cha mtu kinaleta tabia, damu ya mtu inaleta matukio.
Yes. Mhm. Mhm. Wow.
Kitovu kinafuta tabia, damu inaleta matukio.
Mhm. Matokeo.
Ukiona upati kazi, huendelei, sio kitovu, ni damu ya baba yako, blood covenant.
Mhm. Ah. Mm.
But ukiona una tabia ya ushwara ushwara, ni kitovu cha mama yako.
Mm. Sasa hicho ni kitofu kinakutangulia.
Kitovu ndicho kinaleta tabia.
Aha.
Maana mtoto usaliwa kitovu chake na cha mama kiwa kimeshikana.
Mhm. Mhm.
So mama yako kama alikubeba na akapiga kelele kwa tumbo.
Hiyo inanipatia funuo ingine.
So kama mama yako alikunywa pombe ukiwa kwa tumbo, mimi nakwambia usipokuwa kiafu utachapa chupa hapa duniani.
Eh. Eh.
Utakunywa mpaka uanguke kwa mtaro.
Eh.
Na kama mama yako akiwa amekubeba alipanda matatu, akienda kliniki akapanda matatu, hajawahi panda private.
Mhm. Mhm.
Usipokuwa kiafu, kitovu chako hakitakuruhusu ununue gari.
Kwa hivyo unataka kusema kitofu kina madhara kinatuletea sana.
Mafundisho ya kitovu ndakapoanza mtaokoka tena.
Eh.
Kwa sababu mama yako kama
Mhm.
akucheka akiwa na mimba yako alikasirika throughout, utasaliwa mtoto mwenye hasira.
Mm. Mm.
Ukitaka kuproof, nitakuja kufundisha baadaye.
Yes.
Ukitaka kuproof ni kwamba wakati mama wa Yesu alikuwa na mimba na mama wa Yohana, walipokutana vitoto vilicheza kwa tumbo.
Mhm. Mhm. Ni kweli. Mm. Wakati alikupokea hana mtoto.
Yes. Yes.
Kwa hivyo macho yake na mdomo wake hazikutakii mema.
Yes. Ama hata wache hivyo, akakupokea akiwa mchawi.
Mhm. Mhm. My God.
Akakupokea akiwa nini?
Ukiwa mchawi.
Sasa mafundisho ya kitovu iko very deep, na ndio nataka tutaomba for 2 weeks mlimani, na tutavunja ile madhabahu na mbingu itaitika.
Mhm. Mm. Mm. Yes. Oh yes.
Mungu akubariki mtazamaji. Njoroge, nafikiri tukimaliza tutakuwa mzuri, sababu tukianza hiyo ya mafundisho ya kitovu watu watatoka kwa runinga na watu watalala, sababu kila mtu amesaliwa na kila mtu ako na mama na kila mtu ako na baba, hata kama wajui,
Mhm. Asante. Mm. Eh. Oh yes. Mhm. Ameza, ni kweli. Mm. Mm. Na kila mtu kuna yule alikupokea.
na kila mtu ako na kitovu.
Aha. That's it.
Kila mtu ako na nini?
Na kitofu.
Na kila mtu akiwa kwa tumbo ukula kupitia nini?
Kwa kitofu.
Na kila mtu ako na nini? Anatamani kuwa na nini? Na uzazi.
Na uzazi. Yes.
Imagine wewe uko na kitovu, ukazaa watoto wako wako na kitovu.
Mm. Mm.
Hello?
Inaelewa.
That's unaonanga mama wa mtu
Mhm. Mhm.
akikasirishwa na mtoto, unaonanga anashika tumbo.
Mhm. Mm. Mm.
Ama akiona kitu kibaya kinaenda kutendeka kwa mtoto, anashika tumbo.
Mm.
Kwa sababu hapa ndipo alitoka, kitovu hicho.
Mm. Ndicho kilichowaunganisha.
Kitovu hicho.
Mhm.
Sasa wewe kitovu chako uliunganishwa na nani?
Mm.
Mama yako akiwa na mimba alikuwa na behavior gani?
Mhm.
Maana wewe hukumuona.
Mimi sikumuona.
Labda mama yako akiwa na mimba alifukuzwa na baba yako na akasema, na wewe mzee unanifanyia mambo haya, nimekubebea mtoto, na alaaniwe.
Mm. Yes. Oh my.
Labda mama yako alijaribu kukutoa ukashindikana kwa tumbo, ndio sababu umetoka ukiwa na roho ya kifo.
Mm. Mm.
Unaonanga tu vitu zako zote zimekufa, biashara imekufa, kazi imekufa, ndoa imekufa, wewe mwenyewe hata unatembea dead body. Ni vile tu unatembea unastukia umekanyanga kitu niko hai, lakini ndani yako ulikufa kitambo, uonangi kitu kubwa.
Mm. Mm.
So mafundisho haya tukianza itakuwa kali sana.
Yes.
Tutaenda mlimani for 2 weeks.
Mm.
Tarehe 8 ndio kila mtu atakuwa na uzito wa ku make sure tumekata kila roho ya kitofu.
Mm. Mm. Yes.
Naye tukikata roho ya kitofu mwezi wa 6, ja, mambo itakuwa lazima kusaliwe kingine.
Mm. Mm.
Na maandiko yanasema na Elizabeth alipokuwa na mimba ikiwa na miezi 6, Yesu akatingika kwa tumbo.
Oh yes. Mm. Mm-hmm. Ah.
Nitakuja kwa hiyo mafundisho. Lazima tuzaliwe again. Kwa nini tufanye ibada ile ya mwezi wa 6? Kwa sababu mwanadamu aliumbwa siku ya, tuachie hapo.
Mm-hmm. Ya sita.
Mungu alimaliza kazi siku ya
Sita.
haya basi. Mwezi wa 6 itakuwa ni siku ya kuzaliwa tena. Biashara isaliwe tena, maisha yasaliwe tena, na Bwana atawale.
Oh yes.